Spika wa bunge la kaunti ya Kisii David Kombo amefurushwa kutoka ofisini baada ya amri mbili za mahakama dhidi yake kubanduliwa kwake. Haya yanajiri baada ya spika huyo kufanya mkutano na naibu wa spika wa bunge hilo na kiongozi walio wengi bungeni kabla ya kwenda kula chakula cha mchana. Fiona Kenga anatuarifu zaidi.
Ofisi imefungwa, nikauliza nani anafunga?
Spika wa bunge la kaunti ya Kisii David Kombo alijawa na hamaki alipowasili katika ofisi za bunge la kaunti hiyo na kupata kuwa milango imefungwa hata baada ya amri ya mahakama ya rufaa na mahakama kuu kusimamisha kikundi cha wawakilishi wadi kumbandua ofisini. Hapo awali Kombo anadaiwa kufanya mkutano na naibu spika na kiongozi wa wengi wa bunge hilo kabla ya kwenda kula chakula cha mchana kabla ya kurudi na kupata amefungiwa nje.
When I came back from lunch, I have just discovered and found that my office has been locked. Asking my secretaries, they tell me it is the caretaker who came in and locked. He said he was instructed by the deputy and some MCAs, but for this door, he was going to seek permission of the clerk to close it, so the speaker will have nowhere to stay. In other words, they have gone against the court order because they had wanted to remove me, but it was not successful according to them, and according to me it was good for me. The court ordered that I should not be touched until the case is concluded. I remain the speaker until the case is concluded. I've got two orders, one from the Court of Appeal and another one from the High Court.
Wakati mmoja ilibidi bunge la kaunti hiyo kuwa na spika wa muda baada ya Kombo kuzuiliwa kuingia ofisini fauka ya amri za koti zilizokuwa kinyume na hatua hiyo. Masaibu ya Kombo yanajiri baada ya mswada kuwasilishwa bungeni kutaka abanduliwe. Fiona Kenga, LookUP TV, Nairobi.